Salum Ali Othman, mnadhimu wa jeshi, Mheshimiwa Yusuf Mwenda, kamishna mkuu wa TRA, Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa ulinzi, Kamanda Jumanne Muliro, kanda maalum, Mheshimiwa Balozi Ahmada Al-Badawi, balozi wa Komoro, na waheshimiwa mabalozi wote waliohudhuria, lakini ndugu yangu Mheshimiwa Juma Sifa Gaddafi, mwenezi wa Dar es Salaam, ndugu yangu Azim Dewji, mzee Mtingwa, na wazee wote waliohudhuria, mashehe wa wilaya, Mama Shamim Khan, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Taifa, Mariam Mtambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam, na wakina mama wote mliohudhuria, waliokita na wasiokuwa waliokita, ambao wamekuja kwa ajili ya kuitika mwaliko wetu wa kuhudhuria mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikosea niliposema Mheshimiwa Waziri Ulega, nikasema waziri wa ulinzi, aliyeniandikia kakosea, ni waziri wa ulinzi. Mwe makini katika kuandika. Waheshimiwa wote mliohudhuria, wageni waalikwa, mwenyekiti wa halmashauri kuu Sheikh Hamisi Mataka, Mheshimiwa katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Asa Said Kizenga, lakini Sheikh Musa Hemedi Juma Al-Hemedi Al-Muqri, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama, na viongozi wote kwa ujumla, bila kumsahau katibu mkuu Al-Ustadh Nuru Mruma wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhara yetu ambayo tumewaalika mhudhurie kwa wingi, kwanza niwashukuru na niwapongeze. Mwitiko umekuwa mkubwa na mmehudhuria kwa wingi, watu wako ndani wamejaa na wako nje wamejaa. Mpaka tumemuomba Kamanda Muliro hapa atufungie njia ili watu wapate kukaa kwa usalama kurudi, lakini kuna skrini wanaangalia maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, hadhara yetu ya leo vile vile tumewaalika mashehe wote wa mikoa na mashehe wote wa wilaya na viongozi wao wengine, wenye viti, makatibu, wahudhurie kuja kutia nguvu na kusherehekea pamoja mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaifa. Haipendezi kuwa kitaifa yanasomwa maulidi kisha na mahala pengine panasomwa maulidi. Nashukuru kwa sababu mmeitikia wito huo na mmekuja kwa wingi. Mimi mwenyewe nimewashuhudia, nimewaona. Mwenyezi Mungu awabariki juu ya hilo. Lakini niwashukuru wazee wa Dar es Salaam na BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam.
Wakiongozwa na Kaimu Sheikh Abbas Ramadhan kwa kazi kubwa ambayo wamefanya, na wazee wa Zaituni vile vile ambao niliwakuta hapa uwanjani katika kupamba eneo hili, wote nawashukuru na Mwenyezi Mungu awapambe na nyinyi na awatengenezee mambo yenu. Pia niliona katika hadhara yetu kuja na msemaji mmoja anawakilisha mikoa kwa niaba ya mikoa yote, kwa sababu nyinyi watu wa mikoa mkuja, alafu haifai kuwa mnaondoka bila kuwa mjasema na mbunge wenu. Kwa tukamwomba na tukamwambia Sheikh Mtuka Hamis yeye azungumze kwa niaba ya mashehe wote wa mikoa na wilaya, kata na maimamu, kuwakilisha katika hadhara hii, na alikuwa na mada maalum, mmesikia mada yake ni nzuri sana, nadhani tutakuwa tumetoka na ujumbe. Kisha pia nimemwomba Sheikh Muharram Mkiwanda kwa niaba ya taasisi zote mbalimbali zilizoitwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania aje azungumze hapa kwa niaba yao na kwa mada maalum ambayo nimesikia kutoka kwake. Msemaji wetu huyu hawa Mwenyezi Mungu awapambe. Umezungumza mada nzuri, sote tumesikia, ni mambo yatakiwa tutoke nayo tukayafanyie kazi, na tumesikia vile vile Mheshimiwa Zungu, spika bunge wetu na mbunge wa Ilala, kwa salamu alizotuletea kutoka kwa Mheshimiwa Adoktora Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumezipokea salamu hizo na yaliyozungumzwa tumefurahia na tutazifanyia kazi inshallah. Mimi niseme kidogo tu kwa sababu muda hauruhusu tena, na tumeachia nafasi watu waseme, na pamesemwa na Mtume amesifiwa, amesifiwa. Niseme kidogo kama kutia nyama hivi juu ya zile mada mbili ambazo zimetangulia kusema. Niseme kwamba hatuwezi kufaulu, hata iwe vipi, haiwezekani tufaulu itakapokuwa sisi tumeiachia jamii na tumewachia vijana wetu kuharibika, kama alivyozungumza Sheikh Hamisi Mtuka na kama alivyozungumza Sheikh Muharram Mkimani. Mafanikio tusiyatarajie muda wa kuwa tumeiachia jamii imeharibika. Sheikh anatuambia innama al-umamu akhlaqu ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu wa idha usifa al-qawmu bi akhlaqihim fa aqim alayhim ba'da ma wa'uha. Maneno makubwa sana tuambia wanasema kwamba watu au taifa ni kule kukiwa na tabia, kule kukiwa na maadili, hiyo ndio taifa. Yaani taifa likiwa lina maadili, watu wake wana maadili, vijana wao wana maadili, vizazi vyao vina maadili, pamechungwachungwa maadili ya malezi mema wakawa nayo, basi watu hawa pamoja kufanya jambo hilo litaendelea kuwa katika kufaulu na kufuzu katika mambo yao. Anasema wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu, ikiwa wao itakuwa hawana maadili wala hawana tabia njema, wajifanyia mambo tu watakavyo, basi waelewe na wao wamekwisha, hakuna kitu wala hakuna taifa. Taratibu za kuwagusa watu wakubwa, kuwasema vibaya viongozi, hayo ni mambo yalizungumza na waliotoa mada, na Ya nguvu kwamba utaharibiwa sana katika hali kama ile, lazima tuondoke katika hali kama ile, na haiwezekani tusiendelee kwa mitazamo hiyo hali inaendelea, alafu hasemi kusema ni lazima. Ameliona Sheikh Mziwanda aliseme kuwaambia mashehe wa mikoa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, maimamu, ulama mbalimbali, mashehe wa taasisi mbalimbali na umma kwa ujumla, kwamba lazima tuseme inapotokea jambo tunaliona halijakaa sawa. Ndio Uislamu. Uislamu sio kuachia watu wawe wanaongelea mambo mabaya kisha ikawa wanatazama hawaambii. Uislamu pia ni mafungu mawili katika mambo yake, kusimama kwa ajili ya Uislamu ni mambo mawili. Al-amru wan-nahy, ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Yote kazi yake. Sasa ikiwa mashehe wataogopa kusema, watasemwa, hilo hamtoweza kusaidia chochote. Lazima mseme tu. Wamesema Mtume, wamefanya mambo mabaya, wamesema, lakini Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ndani ya haya ya Barzaji, Hasan Ahmad al-Barzaji anasema waramauhu bilhijara hatta nudibat min dimai Kaaba, Mtume akapigwa mawe mpaka ikaloa damu yake, damu chembe chembe, lakini hakuwa kusema mpaka akakasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamtuma Jibril wakati ilikuwa safari yake ya Taif, alipokwenda kuwalingania dini, akawaambia ukweli, wakauelewa, lakini wakakataa, wakaamua kumtoa Mtume nje ya mji kwa kushabikia wahuni. Wa aghlabuhu sufaha, walishabikia watu wahuni Mtume. Mtume alishabikia watu wahuni, wengine wanaogopa wahuni gani? Mtume akashabikia watu wahuni, wakamuondosha Mtume karibu maili 2 kutoka kwenye mji wa Taif, nje ya mji, karibu maili 2 takriban. Wanaona kama apeleka fujo, apeleka uhalifu ambao sio, hakuna jala kutoka na yeye, inatoa katika mpango yao ya wazazi wao na wazee wao wa zamani, wakamshangilia na wakampiga pia mpaka akaloa damu Mtume sallallahu. Kuna nani kwa Mtume? Kuna nani kwa Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khairu khalqillahi kullihim, ni bora kuliko yote.
Tuswalie Mtume.
Na Allah Mtume anasema fadla bililmi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ukomo wa ujuzi ni kwamba Mtume ni mtu, hata msemeje, hata kumaliza lake tukisema juu ya sifa zako, yeye ni bashar, na mwingine akasema ni bashar, lakini bashar la kalbashar, ni mtu lakini sio mtu. Lakini akamaliza wa annahu khairu khalqillahi kullihim, na kwamba yeye Mtume ni bora ya yote, lakini ndio huyo pamoja na ubora alionao akapigwa mawe mpaka akapasuka. Zaid ibn Haritha akapiga mawe mpaka akatoka, akawaumia kweli kweli. Mwingine akapata Mtume akaumia, kwa sababu alikuwa anapeleka dawa na kuwafikishia watu miongozo ya dini, wakalikataa. Wote sasa wapo wanatakiwa nyinyi mwache kueleza, mueleze katika khutba zenu, mueleze katika nyadhi zenu, katika nyadhi zenu mbalimbali, mseme katika hafalati mbalimbali, mseme. Msiposema mambo yatapotea, yataangamia, itakuwa hakuna dawa. Hii mkisema, kila siku mkisema, mambo yanaeleweka siku moja, hata kama sio leo au kesho. Aya inasema fadhakkir in nafa'ati dhikra, awilisha ewe Muhammad, ukinufaisha watu au usiwanufaisha. In nafa'ati dhikra haifasiriwi kunufaisha watu peke yake, utakuwa nafsi yako ni bora. In nafa'ati dhikra, ukinufaisha huo wakati au Na usiogope kitu chochote. La yadhuru sahaba la dhullah, sema kidogo ya la yadhuru sahaba la dhullah, yale mawingu yanapita hivi, kuna mawingu yanabweka, yale mawingu yake yale mawingu yanafunika, yale yanafunika na ukulima sasa na kuona hivi yale mawingu na kuona yake yale mawingu na kuona mawingu yale mawingu. Sasa ndio kwa watoto na kwa wale na kwa watu. Basi waidha usiba alqawmu fi akhlaqihim, watu wakidhuriwa katika tabia zao, wakikasiriwa kwenye tabia zao, hawana tabia tena, hawana maadili tena. Sheikh Shafi anasema faqim alaihim basharan wa aqida, wafikie watu hao matanga na vilio. Yaani hao watu kama watu wamekufa, wanataka kuliliwa, ni jaiba katika kuliliwa. Kwa nini? Halina maadili, limeachiwa limekwenda hivi, hakuna kitu chochote. Yule mtoto mmoja anamwambia babie, baba, kwani walichukua jamaa, mbona wachukua? Sisi tumekuja mjini kwa mtoto mahali bwana. Wewe unahangaika hangaika kuendelea kula kuendelea kuishi, wakati wako umekwisha bwana. Yule mzee akafika kagonga lango ile. Kugonga ile lango, akamwambia mzee, sikiliza bwana. Wewe umetangulia tu, lakini ningetangulia mimi pia ningekuzaa wewe. Maneno ya mtoto kumwambia baba yake. Haya ni matanga yale kilio na kwenye msiba. Kauli mbiu yetu inasema tabia njema na matumizi mabaya ya teknolojia. Tabia njema ambazo Mtume kaambiwa innaka ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu na wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na Mtume sallallahu kusimama katika kulingania dini bila kujali, ndio maana chakula nini ifanye, na ndio maana tunamsifu leo na wamesifu watu. Yuko sahaba anaitwa Hassan bin Thabit, ameishi katika huu ulimwengu, Mwenyezi Mungu amempa ulimwengu, ameishi katika mia 160, yakasikia akiwa kafiri, yakasikia akiwa Muislamu. Kutokana na mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kwa watu wake katika vita, kuwapeleka katika mnasaba uzuri kama huo, Mtume anasikia baada alisimamisha mimbar, alijengelea mimbar, akasimama mbele Mtume yukoje, sifa zake ziko vipi? Mpaka akashangaa kwa kweli, lakini matunzi yale yaliyosema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisaa khuliqta mubarra'an min kulli aib ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Sallu ala Allah. Wa ahsanu minka, na uzuri ulionao wewe Muhammad, lam tara qattu aini, haijapata kuona kabisa macho zangu. Wa ajmalu minka, na uzuri uliokuwa nao Muhammad, lam talid nisaa, hajapata kuzaa wanawake wala hajapata kuzaa kwa kiama kusimama mtoto aliyekuwa mzuri na mwenye tabia nzuri kama Muhammad. Khuliqta mubarra'an min kulli aib, udongo hajapatikana na aibu zote, kaannaka qad khuliqta kama tasha, kana kwamba umeumbwa utakavyo. Yaani kumwambia mtu uwe hivi uwe hivi uwe hivi. Kwa nini hii sifa zimekuja? Imekuja neno ahsan katika sifa mubalagha, akaja neno ajmal. Neno ahsan haliingia katika kichwa cha kuona jicho. Ndio maana akarudia wa ahsan minka la tara qattu aini, macho yako hayajapata kuona kiumbe na mtu mwenye mzuri kama wewe, hajapata kuona. Wa ajmal minka, hii sifa ya kiumbile sasa. Wa ajmal minka lam talid wasukumana, kila mmoja atutumie ukweli nyumbani kwake. Ana kweli kwa zamani kwa baba kuna hospitali na kila aina, kila kitu kuna hospitali. Watu wanakaa watoto pamoja, pamoja na wale hamna. Kwa sababu gani? Kusema kupanda na kumuona na Kufuata sera ya akhlaqi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesahau mafunzo ya Mtume, tutaishi namna gani? Watu wasikia hadithi teknolojia iliyo kataza ameweka Mtume, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio chanzo cha maendeleo. Ulida huda wa huda wa fawza wa Ahmad Shauki anasema umezaliwa uongofu.